Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeshindwa kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani na kujikuta ikifungwa magoli 2-0 dhidi, ikiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika kwa mwaka 2023. Stars imepoteza mchezo huo nyumbani, lakini wengi mashabiki walikuwa na matumaini makubwa, na baada ya mchezo tukatafuta mashabiki wa Taifa Stars kutaka kufahamu maoni yao kuhusiana na mchezo huo, na baada ya Stars kupoteza, matumaini bado yapo.
Na ngozi imezidi. Ubinadamu umezidi na ngozi kuzidi.
Unamaanisha nini?
Haiwezekani wewe mtume wako anakuja hapa ukamkaribisha sehemu sahihi. Mpeleke kilomita hata 3000 elfu ngapi? Sehemu fulani, mpeleke hata Morogoro Dodoma. Mwambie kiwanja hiki hapa. Kesho mpandishe basi. Mwambie hapa tunafikia hapa uwanja kwa Mkapa. Hii kumlea kila mtu. Ngozi inatutisha. Hii ngozi inatusababisha mpaka sisi tunarudi nyumbani kwa mikono nyuma. Ngozi inatutisha mpaka sisi tunarudi nyumbani kwa mikono nyuma. Usimkaribishe ambaye mgeni ukamwambia tembea kilomita 1 au kilomita 5, anatembea na mguu wala umii. Mtembeze kilomita hata 200 hata kilomita 150, mfikishe hata Morogoro, mwambie hapa tunapofikia, kesho atembea pande basi achoke.
Maki Yanga,
Umimi umezidi na umimi umezidi, ngozi imezidi, ngozi tunaiogopa, ndio sababu ya leo. Huwezi kumchezesha leo Algeria saa 1 usiku, ule umimi umezidi.
Lakini sio taifa, ile imepangwa.
Sawa, imepangwa. Si imepangwa? Ipo. Inaleka hata kama ipo. Lakini ipo. Inawezekana.
Maki,
Umeelewa? Inawezekana na ipo, na ipo na inawezekana. Huwezi kumpeleka kilomita 1 au 3 4 5. Mpeleke kilomita 150, kilomita 200.
Maki, mbona unaongea fitna sasa hivi?
Hapana, sio fitna. Huwezi kumkaribisha mgeni ukamwambia njoo karibu nyumbani, hapa ndo kwetu. Moja kwa moja mfikishe sehemu aina yote. Hii inatuzi na ito jenga tena uhalisia wa timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Okay, uwezo wa Algeria na alama 6 sasa hivi, lakini ukija kuangalia Uganda ametoa sare leo. Mchezo uliopita Niger pia alitoa sare. Niger ana pointi 2, Tanzania wako na 1. Nafasi ya Tanzania unaiona wapi ikiwa mchezo ujao tunaenda kucheza kule Kampala?
Mimi nisemee kwa sababu mpira una makosa matatu. Kuna kufunga, kuna kushinda na kushinda. Leo tumefungwa uwanja wa nyumbani. Umeelewa? Mcheza kwao utunzwa, lakini kwetu sisi hakuna kutunzwa. Kwamba tumemkaribisha ule na ametufunga. Ila kwa matokeo ambayo yatakayofuata mechi itakayofuata. Kwamba basi litakawezekana basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unafahamu kuna Emmanuel Okwi pamoja na Lydia Aucho kule.
Usinitajie Emmanuel Okwi na Ucho, hao ni wachezaji ambao huwezi kunitajia fulani fulani. Tuangalie formation ya timu yetu iko vipi.
Lakini Uganda siku zote tuwawezi.
Itawezekana tu. Sababu kutoka tushafungwa hapa, uwezo kwa upo.
Neno moja, ushauri wako kwa wachezaji na benchi ya ufundi wakifanye kuelekea michezo inayokuja.
Mimi niseme kwamba unajua, ngoja kitu kimoja, kocha na mlaumu. Mimi niongee. Performance ambayo ya pale, yani performance ya mbele. Yani midfielder za mbele pale. Huwezi kumwacha mtu kama nani, mtu kama Abubakar Sure Boy. Weka midfielder yeye ipambane mbele. Sababu Samatta amepambana, nimemwona leo uwezo wake mkubwa ameuonyesha leo. Kwa hiyo Samatta, je, asaidia na nani? Msuva tayari ashapwaya. Je, tunamuingiza nani? Leo kweli coach akaifanya mabadiliko ya mtu Abubakar Sure Boy, lakini amekosea. Sure Boy atakiwa mchezo auanze mwanzo. Sababu mchezo anapo mchezaji ambaye anatumikia klabu hususani iwepo Yanga, Simba, tofauti yoyote. Mchezaji ambaye anaanza first 11 atakiwa umheshimu. Sure Boy ni mchezaji mzuri ambao yupo anajulikana kwa taifa hili na ukanda wa Afrika mzima. Uwezekani mtu kama Sure Boy ukamwacha ukamweka benchi, afu ingiza wengine, nani yupi mwenye sahihi nani? Hayupo. Umeelewa? Sababu ukosa wetu upo unaonekana. Umeona mpira ulivyoingia Sure Boy, mpira ulibadilika. Performance ya mbele ilionekana. Hata Mbwana Samatta alikuwa hapati tabu nyingi zaidi. Lakini hilo goli la ambalo la pili liloingia ni makosa yani makosa yalifanyika na ni mara moja, lakini kikubwa na mlamu coach. Narudia tena kwamba coach unatakiwa umweke mtu kama Abubakar Sure Boy. Sababu ujue Sure Boy anapocheza klabu ya Yanga ni klabu kubwa. Klabu ambayo inajulikana Afrika na ukanda mzima. Huwezi kumweka mtu benchi kama Sure Boy. Mweke aanze, apange, tumwangalie anafanya nini.
Mechi ya kwanza tumeenda kuona Niger, kamweka benchi. Hakumpanga kabisa. Tumekuja ukamweka tena benchi, kamwiza dakika sio ya 80 nyingine. Sasa unafanya nini? Sasa umemwita nini kwenye kikosi cha timu ya taifa? Panga weka. Kingine cha kumalizia. Sawa. Timu yetu ya taifa kwanza muungano hatuna. Sisi ambao mashabiki. Timu inapocheza hapa kwetu Tanzania, natakiwa Tanzania wote kwanza tuungane na tuwe na ushirikiano mmoja. Usimwite tu maafisa wa habari, sijui kumuita nani, sijui Manara, kumuita sijui Mwasabuye, sijui nani. Kuna mashabiki ambao wanajulikana from where, kwamba wale wako kwenye idara zote ambao wanajulikana. Hita wale waweke pamoja, tupambane kwa kitu hichi kimoja. Ita tuseme wale mastaa wote ambao wa Simba na Yanga ambao wanajulikana pale, ita wote tupambane kwa wakati mmoja. Ita kundini na hili lote tu sehemu hii moja, tupende gari, tusurvive sehemu zote, tuzunguruke. Kwamba leo jamani, timu yetu ya taifa inacheza kesho, kesho kutwa, wote tuungane kwa pamoja, tuna uwezo kikubwa tukapambana. Ile kwa kweli wanaivunja heshima na anatuvunjia sisi mashabiki wa timu ya taifa na sisi kwa pembeni. Hebu angalia leo. Mwana uwanja jinsi ulivyo, watu hawajajaa. Huwezi kuweka kiingilio hivi, Taifa Stars anacheza na Nigeria. Huwezi kuweka kiingilio shilingi 3000 na 5000. Kiingilio ni kikubwa. Weka 1000 moja, 2000. Watu wajazane, watu wauane. Wengine kila cha watu wanatokea huko waingiza bure. Watu wapambane jioni, waingizane watu wawe wengi. Kiukweli kama ni hivyo, tukiwa tunaendekeza fedha hatutofika mbali. Sio kama hapa tunadaiwa karibuni takribani pointi 9, pointi 9 tunavipata vipi? Huku tayari tushapigwa moja. Hizo pointi zile tunaenda kuzichukua kwao. Sababu huu tungeshinda mechi hizi tatu, tulikuwa tunaweza pointi 9. Hapa sasa kwanza tushapigwa. Pointi ya kwanza tushapigwa tayari. Kuna 2 6. 6 tukiongeza 7. Je, kwa mwendeleo wetu tutafudhu?